Okay, mtazamaji wa Simamia TV, hili ni juma lingine tunakutana katika kipindi cha wanawake cha Mwenzangu Nieleze. Karibu kwa mara nyingine. Leo niko na wadada wawili ambao tunaenda kuzungumzia mada ambayo inahusiana na usawa kati ya mwanamke na mwanaume. Inakuwaje hii ndani ya jamii zetu? Tunaiita 50/50 kwamba tunalingana na wanaume. Leo nataka nizungumze na wenzangu kuweza kujua ni kwa namna gani wao wanaochukulia mtazamo wa 50/50. Hey sister, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Beti.
Okay, sister karibu. Dada Beti karibu. Sister upande wa hapa, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Tifani.
Okay. Dada Beti na dada Tifan, kama sijakosea majina yenu, karibu kwa mara nyingine. Hiki ni kipindi cha Mwenzangu Nieleze ndani ya Simamia TV. Tunapatikana katika YouTube channel yetu, Instagram page, Facebook, lakini pia katika website yetu ya simamia.com. Nitaenda moja kwa moja kwenye mada. Okay, dada Tifa, karibu katika mada yetu uweze kutuelezea mtazamo wako juu ya hii 50/50. Karibu. Wewe unalichukuliaje?
Asante. Mimi ninavyoona kwamba ni sawa kwa sababu kazi ambazo anafanya mwanamume na mwanamke pia anaweza kufanya. Kwa hiyo ni sawa.
Okay, wewe unalichukulia vipi kwa sababu unalisemea kwenye mantiki ya usawa? Hiyo mantiki yako imekaa upande upi?
Ni sawa kwa sababu kazi anazofanya mwanamume na mwanamke pia anaweza kufanya. Kwa mfano labda tukichukulia kwenye uongozi, tunaona wanaume viongozi wapo na wanawake viongozi wapo. Ukichukulia mfano rais wetu Mama Samia Suluhu ni mwanamke lakini anaiongoza nchi. Pia vile vile upande labda tukisema wa mahospitalini, kuna madaktari wakubwa wa kiume, madaktari bingwa. Vile vile pia kuna wanawake madaktari bingwa na wanafanya vizuri katika kazi zao. Kwa hiyo ni sawa, kazi anazofanya mwanamume na mwanamke anaweza pia kufanya.
Okay. Dada Eliza, kwa upande wako wewe tunaomba utuambie unaionaje hii haki sawa kati ya mwanamke na mwanaume? Mtazamo wako wewe ni upi? Kwanza uko upande gani? Haki sawa ama sio haki sawa?
Si haki sawa.
Okay. Kwa nini unasema kwamba sio haki sawa?
Si haki sawa kwa sababu kuna baadhi ya makabila pia. Kwanza baba atabaki kuwa baba kwenye familia, kichwa cha familia. Alafu pia kuna baadhi ya makabila, kwa mfano hizi nyama. Nyama mara nyingi, kwa mfano kabila letu sisi Wasukuma.
Okay.
Wasukuma sisi kwa mfano mwanaume anatakiwa ale firigisi, mapaja. Kwa hiyo yani haki sawa haipo kabisa.
Okay. Hilo ni kabila la Wasukuma. Ni vitu gani vingine ambavyo vinaweza vikakufanya kwenye kabila lako la Kisukuma uone kwamba wanawake na wanaume hatuwezi kuwa sawa? Mfano wa heshima.
Vitu vingine kwa mfano labda hata kumiliki mashamba. Mara nyingi mashamba kwa upande kabila la Wasukuma, mara nyingi wa baba wanaume, tuseme wanaume ndio wanakuwa nini, wamiliki wa ardhi pamoja na mifugo. Kwa hiyo mwanamke anakuwa hata kama ana mfugo labda mmoja, lakini mwanaume ndio anakuwa anamiliki ardhi pamoja na mifugo.
Mwanamke na mwanaume hata labda wazazi wamefariki, wanawake hamwezi kurithi haki sawa na wanaume?
Hatuwezi kulisi haki sawa kwa kabila la Wasukuma.
Okay. Hiyo sasa bado inatunyima ile haki ya usawa kwa upande wa wanawake. Sawa, haina shida. Lakini wewe unalichukuliaje? Unaona kwako ni sawa kaka yako awe na mali nyingi, alisi vitu vingi kuliko wewe wakati nyote mnatoka kwenye familia moja?
Hapana, si sawa.
Wewe unashauri watumie njia zipi kuweza kutoa elimu ili haya makabila ambayo yana hizi tofauti ndogo ndogo za urithi na nini yaweze kumaliza hili tatizo?
Mi naona shida ipo kwenye mila na desturi. Mila na desturi za Wasukuma naona yani kwanza wangepatiwa elimu Wasukuma kama Wasukuma, maana wao mpaka sasa hivi bado wanatumia mila na desturi zao, ndio maana wanashindwa kufanyaje kuamini hiyo 50/50 haki sawa.
Mwanamke kujitambua, unategemea nini utachagua.
Upande wako umeleta kwenye usawa. Bado hili swala unaliweka kwenye upande wa kazi tunazofanya baina ya wanawake na wanaume. Upande mwingine ambao unaweza ukatuelezea wewe unaona wapi usawa ni sehemu gani? Labda katika malezi, labda katika nini? Hebu tuelezee.
Ya, vile vile katika malezi pia ni kuna usawa kwa sababu tunaona sasa hivi ni tofauti na zamani. Ya, ipo na iendelee.
Kwa hiyo sisi tuendelee kukaza buti na hii slogan yetu ya 50/50 kwamba tunaweza, wasitubabaishe.
Kabisa. Tunaweza.
Unaishauri nini jamii hususan haya makabila bado yana mtazamo wa kwa nini 50/50 mwanaume atabaki kuwa mwanaume? Wewe unashauri nini haya makabila na mila na desturi ambazo wanaendelea kuzishikilia ambazo zinatunyima usawa?
Kwa mimi nashauri yani hayo makabila ambayo bado yapo yani yanaweka mwanamume ni yupo juu kuliko mwanamke, waachane na hizo mambo, kwa sababu ni mambo ambayo yameshapitwa na wakati. Sasa hivi tupo katika utandawazi, yani kila kitu kipo iko.
Okay. Kwa dada Tifa, wewe unaweza ukafanya kazi yoyote kama mwanamke ambayo mwanaume anaweza kaifanya, na unaweza ukatoa argument yoyote ama wazo lolote ambalo mwanaume anaweza kalitoa.
Naweza kabisa, naweza kufanya kazi yoyote, hata kubeba zege naweza. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Naomba niwashukuru. Hiki ni kipindi cha Mwenzangu Nieleze ndani ya Simamia TV kinachokujia kila wiki siku kama hii ya Jumanne, ambacho kinazungumzia masuala mazima ya wanawake. Tunaweza kuzungumzia masuala tofauti tofauti ya kiuchumi, kimahusiano, kimalezi, kifamilia, kiutamaduni, lakini pia ni kwa namna gani tunachukuliwa ndani ya jamii zetu. Naomba niwakaribishe na niwashukuru kwa mara nyingine katika kipindi chetu hiki mkaweze kushiriki. Asante dada Eliza, lakini pia asante dada Tifa. Karibuni tena. Hii ni Mwenzangu Nieleze wiki hii. Tuma maoni yako katika Instagram page, Facebook, YouTube channel yetu, lakini pia katika website yetu ya www.simamia.com. Ulikuwa nami Aunty Julie ama Shukuru Maisha.